Hello, mambo vipi? This is Mr. SABYY. Karibu katika darasa huru jingine tena, na leo tupo katika darasa huru ambalo tunaelezea gari nyingine ambayo hii ni gari ya mteja wetu. Ni moja ya gari nzuri sana na ni moja ya gari ambayo inaongoza kwa kuagizwa hapa nchini. Na leo ni zamu ya Nissan Dualis. Wateja wangu, hii inaitwa Nissan Dualis au kwa jina jingine inaitwa Nissan Qashqai. Kama ambavyo unaweza ukaona, hii ni gari ya mteja wetu. Hii ni gari kutoka CAIRO INTERTRADE Co. Ltd. Ni gari ambayo tumeiagiza kutoka Japani na imefika, na hapa ilipo ipo tayari kwa ajili ya kufanyiwa delivery kwenda kwa mteja wetu. Lakini kwa wewe ambaye unatutazama, naomba nikwambie sisi ni waagizaji na wauzaji wa magari kutoka nje ya nchi. So unapohitaji kuagiza gari, tumia mawasiliano yetu yako chini, lakini pia unaweza ukafika ofisini kwetu. Tunapatikana Posta, mtaa wa Samora Avenue, jengo linaitwa PSSSF Samora House, tupo floor ya 6, chumba namba 3. Karibu darasani. Mtazamaji wangu, watu wengi wamekuwa wakilalamika gari za kampuni ya Nissan zimekuwa zina matatizo ya gearbox. Hii ni kuanzia Nissan Dualis kama hii, Nissan X-Trail pamoja na brand nyingine za kampuni ya Nissan. So leo niko mbele yako kuweza kukwambia ni matatizo gani ya gearbox ambayo yanakuwa katika hizi gari za Nissan na ni kwa sababu gani yanakuwepo. Na wewe ambaye unataka kumiliki Nissan Dualis, Nissan X-Trail au Nissan yoyote, unatakiwa ufanyeje ili gari yako isiweze kukutana na tatizo la gearbox, na ni alama zipi ambazo utaweza kuzijua ili uweze kujua kwamba gari yangu mimi ina tatizo la gearbox au haina tatizo. So leo niko mbele yako kuweza kukuonesha au kukwambia hivyo vitu unaweza ukavigunduaje. Tukianzia kwenye tatizo la upande wa gearbox, naomba kwanza nikujuze katika gearbox za kisasa ambazo zinakuja na magari mengi sasa hivi ni gearbox ambayo tunaita ni mfumo wa CVT. Watu wengi wamejua, huwa wanafahamu kwamba kuna mfumo wa manual wa gearbox pamoja na mfumo wa automatic, lakini magari mengi yanayokuja sasa hivi, kwa mfano kama hii gari tulionayo hapa, mfumo wake wa gear unaitwa CVT. Sasa huu ni mfumo wa kisasa zaidi ambao upo katika magari mengi ya kisasa. Huu mfumo unakuja na sensa ambayo inakuwa inaunganishwa kutoka kwenye injini kwenda kwenye gearbox. Hii inaitwa ni speed sensor. Hii sensa yenyewe inachokuwa ina detect kwamba gari ipo katika speed gani. So inakuwa inatuma taarifa kwenda kwenye gearbox ili gearbox iweze kubadilisha gear. Kwa mfano ukiwa na gari yako ambayo ni manual, unavyokuwa unaendesha unaingiza gear ya kwanza, then unapofika speed fulani unakanyaga clutch unaongeza gear ya pili. Huo ndo mfumo wa manual. Sasa hizi gari za automatic zenyewe zinakuwa zinafanya ile mifumo zenyewe. So mfumo wa gearbox ambayo ni ya CTV, huu hapo wenyewe unakuwa una sensor. So ile sensor imeunganishwa kwenye gearbox pamoja na kwenye engine. So inakuwa ina sense kwamba hii gari ipo katika speed gani. Kwa gari inavyozidi kuongeza speed, maana ile sensor ina detect, inachukua ile speed then inaipeleka kwenye gearbox. Gearbox inaweza kubadilisha zile shift. Kwa kama ni gear ya kwanza, gear ya pili, gear ya tatu, gear ya nne, yenyewe ndio inakuwa ina sense, inatoa taarifa huku inapeleka huku. Sasa mara nyingi hizi gari zinavyokuwa zinakuja kama zimetembea kilomita nyingi sana, unaweza ukakuta kwamba ile sensor imekufa. So ile sensor inavyokuwa imekufa, maana yake unavyokuwa una hii gari unaiendesha, lakini unakuta haibadilishi gia. Unavyokuwa haibadilishi gia, wewe moja kwa moja unakuwa unajua kwamba hii gari ina tatizo la gearbox. Kitu kingine ambacho huwa napenda kukisema kwa wateja wangu wote au kwa watazamaji ambao mnatutazama ni kwamba wateja wengi wamezoea gari linapokuwa linafika, gari ni jipya kama ile hapa, huwa wanafanya service ya kitu kimoja tu ambacho ni engine. Gari ikifika, mtu anapeleka kwa fundi wake au anaweza kaleta kwa fundi wetu sisi, anamwaga oil engine peke yake. Baada ya hapo anaanza kuitumia gari yake. Sio mbaya, lakini hatushauri sana kwa sababu pia kwenye gearbox pale napo panahitaji oil na oil yake pia huwa inabadilishwa. Japokuwa yenyewe huwa inakaa kwa muda mrefu, lakini watu tunashauri sana wateja pia wabadilishe. So kwa wewe mteja ambaye umeagiza gari, tunakushauri badilisha oil zote, badilisha engine oil, badilisha na oil ya kwenye gearbox. Sasa linapokuja swala la Nissan Zote Nissan zina aina yake ya oili katika upande wa gearbox ambazo zenyewe ndio zinahitaji. So tatizo jingine linalosababisha gearbox nyingi za magari ya Nissan kufa au kuharibika ni ile oili ambayo wanaiweka katika gearbox, sio ile oili ambayo gari yenyewe inaihitaji. Kwa hiyo unapokuwa umeipeleka gari yako kwa fundi yoyote, mwambie fundi aweze kufuatilia. Mafundi wengi wanafahamu kwamba okay, hii hapa ni Nissan inahitaji oili hii, hii hapa ni Toyota inahitaji oili hii. Watu wengi wanapenda sana kuchanganya Toyota na Nissan. Toyota huwa haikatai oili, haikatai sijui vitu kibao, yenyewe haikatai. Lakini unapokuja katika upande wa Nissan ina vitu vyake ambavyo yenyewe inavihitaji. So kuwa makini tu na hivyo vitu. Cha kwanza, hakikisha gari ambayo umeinunua haijatembea kilomita nyingi. Cha pili, hakikisha unapoifikisha gari yako unafanya service ya oili upande wa engine na oili upande wa gearbox. Hayo yatakusaidia uweze kutunza gearbox yako. Watazamaji wangu, baada ya kusema hayo, naomba nikuoneshe gari ambayo tumeileta ya mteja wetu. Cha kwanza ni gari nzuri ukiangalia katika muonekano, na tumejaribu kumchagulia gari ambayo ina features nyingi sana ambazo katika Nissan Dualis wengi sana wanazipenda lakini huwa hawazipati. Lakini ukija kwetu Cairo Intertrade tunaweza tukakuchokonolea mpaka tukakuletea gari kali kama hii hapa. Nataka nikuoneshe kwa nini hapa gari ni kali, kwa nini gari ni nzuri. Cha kwanza tu ukiangalia katika rangi yake, hii ni rangi ya grey. Ni rangi chache sana, watu wengi wanaagiza black, white na rangi zingine, ila kuipata hii hapa rangi ni nadra sana. Hilo la kwanza. Kingine tumemletea gari mteja wetu ikiwa na kilomita 57,000. So gari ni mbichi, mbichi to the maximum. Cha tatu, kama ukiweza kuangalia gari yetu na side mirror winker, hizi ni side mirror ambazo ukiwasha indicator na zenyewe zinakuwa zinawaka, lakini pia imekuja ipo ina kamera hapa. Hii ni kamera kwa ajili ya kupata vision ya pembeni katika skrini pale, lakini sio tu, gari yetu pia ina front camera ambayo ipo kwa ndani hapa, lakini pia ina kamera nyingine ya nyuma. Hizo zote ni kuweza kumsaidia mtu aliyepo ndani aweze kupata vision tofauti tofauti anavyokuwa anaiendesha gari. Na exclusive kabisa katika gari yetu hii tumemletea mteja gari ambayo ina stepper. Sasa stepper watu wanaweza kawa wanaijua au hawaijui. Stepper na hii kama ngazi ambayo inakaa chini ya mlango kwa ajili ya kumsaidia mtu kukanyaga ndipo unaingia kwenye gari au kufanya jambo lolote. Kwa mfano kama mimi hapa nimekanyaga kwenye stepper kama ambavyo unaweza ukaniona. Hii ni stepper nyingi zinakuwa katika gari za juu, V8, tuseme labda Land Cruiser, zote zinakuwa zina stepper. Ukija labda katika Discover ndo zinakuwa zina stepper, lakini tumejitahidi kumletea mteja wetu kitu kizuri sana. So na wewe ambaye unatutazama, unapohitaji kitu kizuri kama hiki, tumia mawasiliano yetu hapo chini tuweze kukuletea gari kali kama hii hapa. Tuingie upande wa ndani. Hapa ni ndani ya Nissan Dualis. Nissan Dualis nyingi zinafanana wala hakuna maajabu sana, lakini specification zinatofautiana kati ya gari na gari. Kwa mfano kama nilivyosema, hii gari yetu ina kilomita 57,600, so ni gari mbichi, lakini ni gari ambayo katika usukani wake hapa kuna multifunction button, unaweza kuongeza sauti, ukapunguza, ukaunganisha na simu yako, umeona. Hicho ni moja ya kitu ambacho unatakiwa uwe nacho. Gari ikishaanzia milioni 22, 20 na ngapi, kuwa at least na gari ambayo ukiwa nayo inakupa features nyingi. Tupo katika gari yetu ambayo ina hii tunaita ni glass roof. Watu wengi huwa wanachanganya, kuna sunroof na kuna glass roof. Hii iliyoko hapa, hii tunaita ni glass roof, kwamba roof ya juu ya gari ni kioo. Sunroof ni kwamba ni kile kioo kinafunguka, mtu unaweza ukatokeza kichwa, ukatoa kichwa chako juu na ukaweza kuangalia ndugu zako na jamaa, ukawapungia mkono au upepo ukawa unaingia. Hiyo ndo sunroof, kwamba inakuwa na kioo lakini kioo chenyewe nacho kinafunguka. Lakini tukija katika hii tulionayo, hii ni glass roof. Sasa hii inaongeza, yani inaongeza tunaita comfortability ukiwa ndani ya gari yako, unajisikia kwamba yes, naendesha kitu. Kwa mfano kama hivi hapa umeifungua, jua kama hivi linawaka, unakuwa zako barabarani, mwanga unaingia, unaona mazingira ya juu, umejifungia zako. Mimi naamini ukiwa na gari kama hii, yani wewe mwenyewe unakuwa unajisikia raha. So kwa wewe ambaye unahitaji gari kali, as long as una bajeti yako nzuri, usisite kututafuta. Namba zetu zinapatikana chini kwenye maelezo. Hizi ndio kazi za kwetu Cairo Intertrade. Vitu vingine kama ambavyo mnaweza mkaviona, viti vyake viko so comfortable, siti nzuri. Na kingine katika ulaji wa mafuta, gari hii hapa pia haili mafuta. Cha kwanza CC zake ni 1990, kwa hiyo ni injini ndogo, inaweza ikatembea kilomita 13 kwa lita moja.
Ukiwa katika barabara ambazo hazina foleni. So unaweza ukajipima mwenyewe. Gari ambayo kwa lita moja inatembea kilomita 13 ni gari ambayo haili mafuta. So naomba nikwambie kwamba unapohitaji kuagiza gari au unapohitaji kununua gari ya mkononi, usisite kututafuta. Mtazamaji, hayo ndio ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Ulikuwa na mimi Mr. Sabi, na hii gari tulionao inaitwa Nissan Dualis au kwa jina jingine Nissan Qashqai. Naomba nikukumbushe, sisi ni waagizaji wa magari na tunapatikana Posta, mtaa unaitwa Samora Avenue, jengo linaitwa PSSSF Samora House. Tupo floor ya 6 Wing A, chumba namba 3. So unapohitaji kuagiza gari au unapohitaji kununua gari kutoka ndani ya nchi, usisite kutumia mawasiliano yetu kututafuta. Kwa wewe ambaye unatutazama kupitia Instagram, usisahau kutufollow. Kwa wewe ambaye unatutazama kupitia YouTube, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu inaenda kwa jina la Mr. Sabi. Huko Instagram pia mimi binafsi naenda kwa jina la Mr. Sabi, lakini kampuni yetu ina akaunti yake binafsi ya Instagram ambayo inaenda kwa jina la Kailo. Hapa tupo ndani ya Nissan Dualis, so tupo tayari kwa ajili ya kuondoka, na hii ndio namna ya kufunga glass roof yetu kwa sababu jua limezidi sana, so mambo ndio yanakuwaga kama hivi. Chao.